Upatikanaji wa ardhi kwa njia ya ulaghai, ugawaji wa ardhi kwa zaidi ya mtu mmoja na kuweka mipaka katika ardhi kwa njia isiyofaa ndivyo viini na vyanzo vya mizozo ya mipaka kati ya kaunti za Meru na Tharaka Nithi. Basi waziri wa usalama Kithure Kindiki anasema serikali itahakikisha rasilimali na taratibu zote zinazofaa zinafikishwa katika eneo hilo ili kutatua mzozo wa mpaka wa Meru na Tharaka Nithi. Serikali itapeleka rasilimali na taratibu zote muhimu zilizopo ili kutatua kabisa safu ya mpaka pamoja na kufanya mikutano ya amani ama pia utangamano baina ya jamii hizo mbili. Kindiki alisema hayo alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu uwiano na utangamano ili kujadili mzozo na utambuzi wa mpaka ya maeneo bunge katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi.
The issue of the boundary between those two counties, Meru and Tharaka Nithi, has been there for a very long time. Number two, the issue is not unique to Meru and Tharaka Nithi. More than half of the counties of Kenya, in one way or the other, have boundary disputes in every region of our country, Mr. Chair. There have been, over the period, occasional flare-ups of tensions, and in between, during political campaigns, political leaders from either side using that to mobilize for votes, and that has led to some unnecessary tensions and sometimes loss of life, including as late as last year. We have made it clear with the political leaders of Tharaka Nithi and Meru counties. We've communicated that they must stay away of this matter because every time they pronounce themselves publicly on the matter from both sides, we have loss of life and we have a destruction of property. The committee, the regional committee, has already been facilitated to do some preparatory work, and then from the headquarters we'll move there. I want to assure you, Chair, we will resolve that matter permanently. It's both, remember I started by saying I'm conflicted. I came from there. I was born from that region, but because it's still a part of Kenya, and I'm also trying to resolve other matters permanently in other parts of Kenya, even this one will be resolved permanently. I assure you, we will deliver peace in that region. We will do justice. We will make sure everyone gets their rights. Nobody feels oppressed by government simply because they come from this clan or this other clan. And our officers are under very strict instructions not to try any monkey business.